Watu wengi hawaendi viwandani kwa sababu ya mabadiliko ya kanuni tuliyoyafanya mwaka 19-20. Ushauri wangu, tuboreshe, sio dhambi, tuboreshe kwa sababu tumeshaona hasara kubwa tunayoipata. Hivi viwanda vikifungwa kwetu ni aibu na kwetu ni fedheha. Kuna viwanda bubu vingi vinavyofanya shughuli hizo za samaki kule Ziwa Victoria. Wanachukua sangara wazima wazima, wanawagandisha na wanaingiza katika local market, cold stores. Lakini ukizikagua kama zinalipa ushuru, utaenda kuona kwamba hawana ushuru wanaolipa. Kanuni ya whole fish na ile iliwekwa huko nyuma kwa makusudio maalum. Kwa hivyo sio dhambi, kwa sababu ni kanuni, na kanuni haina mlolongo mrefu, ni ya kwako. Tuireview, tuiangalie, watushauri tu, kisha tuisimamie ili kuweza kunusuru hivi viwanda. Kinyume na hapo tutachekwa. Lakini hapo hapo kuna mabondo. Mabondo bado control yake ni chini sana, na kwa hivyo na yenyewe ni eneo ambalo mnapaswa mtusaidie kwa kiasi kikubwa sana tuweze kuweka hili jambo vizuri. Linachangia sana nadhani kwenye hii biashara ya cold stores, kwa sababu mabondo haya, Mheshimiwa Waziri, wakiyapeleka huko wanatoa mabondo, sangara yule mkubwa kabisa anakuwa hawi processed, na anapokosa kuwa processed, sisi tunapata hasara nyingi ya zile tozo 13 zote tunazikosa katika ngozi, katika skeleton, kwa maana head and tail nadhani mnaita zote tunakosa, mafuta, steak na nini na nini na nini, ajira za vijana na mambo yote haya yanapotea. So we have to come back ili tulifanye haraka sana. Ushauri wangu, bila oga, tujipange vizuri tuweze kwenda nalo.